Story yetu bwana ndio hivyo. Mimi bwana, sema kweli, mtoto kibasmati, mtoto kama Muhindi ukimwangalia hivi. Alafu ukimwangalia bwana kama misi wa Tanzania yule anatokeza yule mwembamba. Yaani mtoto kumweka hapa anakalika yani sisikii sioni bwana, si ya kusema kweli sina mwanamke hapa kwerekwe mimi zaidi yake.
Sasa akisema tuachane.
Ataniua.
Eh?
Ataniua.
Tuachane.
Ataniua.
Sitaki tena mitokeza riski huku. Nyingine mimi siwezi kuishi na Mzanzibari.
Kwa vile tunavyoongea mimi naye mpaka sasa hivi.
Wanabadilika wanajua.
Hamna, kwa sababu najua mwanamke anabadilika. Kwa jinsi ya yeye alivyo, moyo wake na moyo wangu mimi nishaunganisha zamani. Hakuna mtu ana uwezo wa moyo wake kuja utoa tena.
Huyu mrembo huyu.
Huyo mrembo sana mbona.
Mambo vipi?
Poa,
Fresh.
Hutaki?
lakini nawahi kazini.
Unai kazini? Haya, asante. Tulikuwa tunafanya kipindi kidogo hapa. Yule mwanamke mzuri sana.
Mzuri lakini amshindi mke wangu.
Mzuri. Na kama kaolewa yule mwenye mume kapata.
Amshindi mchumba wangu ule mtarajiwa. Yule amshindi mchumba wangu.
Wewe.
Ngoja kabla kipindi pale nyumbani nikawazingue.
Odi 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 odi. Mambo vipi? Hii tumekufuata huku huku mzee.
Huyo ndo msabaa, huyo ndo Kwerekwe nzima, huyo ndo mrefu. Mtu mrefu hii Kwerekwe nzima hii.
Mtu huyu ndo mtu mrefu wao Kwerekwe nzima.
Tumuhoji kidogo.
Ina maana huyu ndo mrefu Kwerekwe nzima.
Hai Kwerekwe yote huyu ndo anaongoza kwa urefu.
Eti kweli? Mambo vipi?
Huyu Kariakoo anaiona bila kwenda.
Fresh. Kuna siku kuna mtu aliwahi kubua konzi pale Kariakoo.
Ndo una huyu pengine.
Kumbe alimpiga huyu. Mambo vipi mzee?
Hajamuona. Wako na kilo mjibu mhoji kwanza.
Haya.
Urefu wako na kilomita ngapi?
Hapa tumekaa.
Halafu arusha ndege huyu. Na ndege hiyo. Kwanza wazee wako waliwahi kuendesha ndege washakuwa rubani.
Una beti yani?
Ndio maana nkarisi.
Mambo vipi mzee?
Safi kwema.
Fresh.
Namshukuru Mungu.
Mbona umetulia hapo?
Napunga upepo kidogo.
Ipo kazini.
Napunga upepo kidogo.
Mapongo upepo, hii kamera mbona sipati uzuri huku.
Hapo patamu.
Chango vipi chango mbona sikupati uzuri?
Hapo patamu. Sogea sogea sogea.
Nataka nimpatie uzuri huyu. Lakini kila ninakoweka.
Hapo nampata? Hapo patamu.
Haya hapo. Haya bro, vipi?
Safi.
Umejipanga vipi na Shabani na Ramadhani kesho kutwa?
Namshukuru Mungu mjalie uhai tu.
Kwa
Tunamshukuru Mungu kwa mihogo, viazi. Nishajipanga navyo.
Haya, kwa una majukumu sio? Haya, sasa hiyo ndege inakuwa kitu gani kwani mtu akirusha ndege kama hivyo? Hiyo ndege mtu akirusha kama hivyo inakuwa kitu gani?
Hiyo kitu unapenda tu kubonyeza.
Unakuwa unapata chochote labda?
Upate chochote, si unajua tena. Kila siku.
Oh, eti kweli? Eti.
Sasa wewe ushaona ndege habari chochote? Hebu angalia hapa juu panasoma shilingi ngapi?
Wapi huko juu? 800.
800. Unapata pesa hapo.
Sasa ndugu yangu wewe hiyo 800 hiyo sasa hiyo si ndo kamari hiyo sasa au?
Inazaa si kamari huu upatu.
Upato? Upato vipi sasa kama
Sadaka.
Huu upatu kwa sababu hapo una pesa yako. Unasubiri zinazaa upatu.
Unacheza upato tu.
Sasa hii pesa anakupa wewe nani humu sasa mtandaoni?
Ndio maana unacheza na upato.
Wewe si unatia na wewe. Na wewe si upatu na wewe unaweka. Kwani kwa kama kikundi kina mama ndo hizi ndo ndege unaona hapo ashachukua shilingi 500.
Kama kikundi wa kina mama ndio sio. Kwa hiyo hapa inakuwa ushachukua upato wako, ushatimia.
Hapa ashachukua 500 upatu wako. Hapa na riski. Hapo akichukua kwenye 200 hapa anapata 100,000. Hapo hiyo 10,000, 15,000, 16, 17.
Msubiri kwanza, nichanganya hii. Msubiri kwanza. Eti jamani hii kweli si kamari?
Chukua hiyo.
Huyu jamaa arusha ndege eti si kamari?
Hii si kamari, huu upatu tunaita sie.
Kwa hiyo ina maana pesa hiyo unaenda kulishia mke iftari hiyo.
Hii ya soda yangu.
Unalishia kwa sababu
Hii soda just soda.
Hiyo just soda sio?
sikiliza, mimi hapo napinga pesa haramu inakuja kutumia vi kwenda kutafuta wanawake ba kwenda nayo hapo haramu, vitendo vyake vifanya haramu.
Just voucher ile MB.
Kwani hii ukienda toa msikitini upate thawabu, lakini vipi umetoa hata upate chochote?
Sasa mimi ninachotaka mimi unajua kitu gani? Hii pesa yake hii. Jamani hebu niambieni bwana. Hebu niambieni.
Mfano wewe ndo shehe, nimekuja kuletea hii pesa, nimekuja kugea 100,000, utaichukua nitakwambia bwana, hii pesa mimi nimebetia kwa ndege, kwa kamari ya ndege, utachukua utakataa.
Mimi ndo sijajua kama umefanya kitu gani. Ina maana hii pia kamari sio?
Hii kamari.
Jamaa, Jamani bwana, hapa mwanzo nimeuliza hii kamari au si kamari? Naambiwa bwana hii si kamari. Naambiwa kibubu, sijui upatu. Sasa hivi wenyewe nakiri kwamba kamari. Sasa je, pesa hii ya kurusha ndege inafaa kulisha mke? Hapo ndo nataka nijue mimi.
Kwa sababu gani? Kwa kulisha mke inafaa unalisha. Kwa sababu wewe hii hujatumia hii kulisha mke na kwenda zako nini baa bora nini?
Jamani, hebu niambieni. Naomba mniambie mnatutizama. Hii pesa hii ya kurusha ndege inafaa? Watatuambia inafaa.
Kazi za watu lakini hivi. Hizi kazi za watu.
Kazi za watu za nani sasa?
Hizi za wenyewe binadamu
Majibu tutayapata hapa. Majibu baadaye sisi tutayapata. Tunataka tujue, je, mimi narusha ndege, pesa hii inafaa kulisha futari?
Odi mbili hizo umeziacha.
Oya, na wewe kumbe umo mzee. Oya, kumbe na huyu jamaa yumo. Na anarusha ndege huyu.
Amesirushi.
Chango ndio anarusha. Ina maana na wewe pesa za bahari wewe umezipatia kwa ndege.
Hamna, pesa za bahari kwa jasho langu hilo. Kwa jasho langu.
Huyu jamaa niambia mwanangu pesa nazo kibao.
Nani huyu?
Chango wewe unasema pesa unazo.
Sina, nimekwambia kama sina ingekuwa ningeshapata mwenye ndege singe napeleka pesa za watu ngeshamaliza.
Au vipi? Tuambie mzee umejipangaje sasa na kurusha ndege Ramadhani Ramadhani utarusha ndege au urushi?
Ramadhani.
We.
Urushi ndege.
Hii yani Yani najua inafika siku 5 tu Ramadhani, yani no kurusha ndege.
Ndio unaweka kabisa pesa zako.
Kwa hiyo unaacha kurusha ndege ikifika siku 5 Ramadhani. Kweli mzee?
Mungu anijalie uhai.
Haya, sasa unajipangaje na Ramadhani?
Ramadhani nishajipanga.
Umejipanga vipi? Hebu tuambie umejipanga vipi? Umejipanga kivipi?
Nimejipanga, namshukuru Mungu kwa vyovyote vile itavyokuja, mimi niko tayari.
Kwa hiyo umejipanga kwa itakavyokuja.
Kiafya mbovu, kiafya nzima.
Kwa hiyo kiufupi tutafunga Ramadhani zote tutazifunga.
inshallah Ndio ninavyotarajia.
Kuhusiana na ibada labda msikitini kwenda tarawehe nini?
Ibada mbona ninaendelea, ndio hivyo tu. Mungu ndio hivyo, sinajua tena.
Lakini sasa hichi ni kipindi Ibada ya vijana vipi?
ibada ya vijana. Ngumu kidogo.
Ibada ya vijana ni ngumu.
Kweli
Kwa hiyo ya swala ya saa 7 tunapata, swala ya alasiri tunaikosa. Magharibi ndo wengi. Lakini insha mzee hamna kitu.
Ndio maana
Ndio ibada ya vijana hiyo. Vipi?
Kwa bado tunaendelea na ibada.
Vipi? Kuna majukumu tarusha wase?
Kuoa bado.
Kuoa bado.
Lakini majukumu ninayo.
Na majukumu au unalisha si ndo familia nyumbani?
Familia, yeye ndo baba sasa hivi.
Wewe ndo baba sio?
Baba yake alifariki sasa hivi familia yote inamwangalia yeye sasa hivi.
Sasa labda jinsi ya kuwahamasisha masuala ya ibada mwezi wa Ramadhani inakuwaje? Yaani masuala Kufanya ibada yani swala nini?
kwanza nicheke. Kwa sababu asilimia wanadamu wengi wanangojea siku ya Ramadhani tu
ndo wafunge.
Ibada siku ya mbele na ikimaliza Ramadhani Imekata mapengo yale yale yanaendelea.
tena hapo lala salama. Una ndugu wa kike?
Mimi naye.
Unao? Unao naye?
Nao.
Unao. Sasa ikiwa kwamba wewe ni baba sasa hivi katika familia, sawa eh? Unajua kwamba Ramadhani mwanamke hatofunga zote. Sawa eh? Sasa sijui umejizatiti na umejipanga na kitu gani hapo? Labda ukiambiwa bana fulani ndo nataka pesa ya chai, au unamkuta dadako ndo anakula, mjipanga panga kitu gani kumsaidia kwa muda hii ya michana, kwa sababu lazima anatakiwa kula. Vipi wewe sasa umejipanga au ndo futari ndo mpaka futari tena?
Kwanza nitegemea na umri. Uniambie tu na mtoto lazima akifika umri fulani limlazimishi, kuna muda afunge mpaka muda fulani.
Kwa wale waliokuwa wanawake tayari ada za mwisho wa mwezi.
Okay, tayari washafika.
Shafika mwisho wa mwezi ada yake.
Kula tunaendelea.
Ataendelea kula.
Habari hana.
Manake wengine watakwambia bana mimi bana mimi ratiba hizo sina bana, futari mpaka futari. Kwa pengine labda yuko katika period.
Ile ni emergency yake alikuwa na Mungu.
Pengine yupo katika
Kwa hiyo emergency yake tena mkosoe kisa usimpe chakula.
Wengine wanakuwa hawatoi chakula, sijui unawaambia nini sasa?
Au mimi naambia afanya dhambi tu. Kwa sababu ile automatically yake kaomba Mungu.
Wanafanya dhambi.
Kwa hiyo hiyo ni kama unamkosoa Mungu tu.
Ndio sasa.
Kwa hiyo mimi nakushauri kula kama kawaida.
Kwa sababu unakuta wengine bana mechi jio nishatoa hicho hapo, tena mtu anakula mchana mimi sina habari naye. Unakuta mashaka na kwa mingi sana.
Ndio.
Lakini ndio hivyo, nakubaliana na mashaka kwa sababu kile kakiumba Mungu. Maana sasa tumeletwa hapa duniani kumfuata Mungu tu, hamna chengine.
Hakuna chengine, ndio sasa.
Na mengine yote ya kawaida.
Ndio sasa. Haya, mzee vipi? Tumwache kidogo arusha ndege wake.
Tumwache. Tumwache wewe rubani wa kutegemea baadaye.
Mzee, rubani wewe?
Rubani.
Eh?
Sio rubani.
Lakini mimi hakuna pilot mrefu sababu huyu kwenye viti vya ndege atakaa.
Pilot. Eh?
Nainamisha kichwa kama yaani nakuwa kama hivi kidogo.
Anainamisha kichwa, anainamisha kichwa. Atainamisha.
Atawapa tabu watu viti vya rubani.
Vipo vile vitu unashusha bata, yani kama magari yale.
Unashusha. Lakini
Unashusha bata kiti cha.
Labda mpenzi wako ni mtu aina gani? Mrefu na wewe kama ulivyo wewe mfupi?
Namshukuru Mungu yumo humu.
Anafika wapi?
Humu humu kusoma.
Hakwambii kwamba hii wewe mrefu?
Hiyo sifa ananisifia, wewe umenipita mie hii. Naambia yeye ndo kawaida.
Au hivi? Anafurahia vipi labda kuwa wewe mpenzi wake mrefu?
Sijui, sijajua moyoni mwake. So kila mmoja lake moyoni. Na ukimuuliza anakuambia hamna kitu.
Labda shoga zake wanamwambia nini?
Shoga maneno mingi yanakuwa fitina, si unajua tena wale yule yule urefu wake ana wengi yule.
Umeenda kutafuta.
Kama mafitina fitina ya kawaida.
Kwani wewe unavyohisi labda mwanamume mrefu anakuwa anapendwa sana na wanawake wengi?
Asilimia nyingi kwa sababu kwanza mbegu adimu sikufichia.
Ndio sasa.
Wanaita wenyewe kukukuchi.
Kukukuchi. Na ukimpata milioni kadhaa.
Oya. Umeona mbegu hiyo?
Kukukuchi adimu hali bei mbegu hizi.
Ikiwa unamtaka huyu mtu mrefu tunamjua anakaa wapi. Lakini ndo ana mpenzi. Kama utakubali kuwa wa pili au unataka mbegu, vipi akitaka mbegu?
Kiroho safi, sheria anakuja tu mbegu naulizana.
Wewe ukitaka mbegu tu tuambie.
Kwa sababu mbegu pia inauzwa, si unajua.
Ukitaka mbegu tuambie, utalipia tu mbegu. Ukitaka mbegu utalipia mbegu. Kwa hiyo ina maana wewe mwenyewe kwanza binafsi unakuwa unasumbuliwa na wanawake wengi sana. Wanakuwa wanakuhitaji.
Hiyo namshukuru Mungu.
Sasa wanakuwa wanakuhitaji kindoa, wanakuhitaji kimatamanio.
Kimatamanio tu, hamna kindoa.
Kimbegu tu, kimbegu.
Wengine wake za watu shakutokezea.
Wapo.
Wapo wake za watu. Ina maana sasa anakuwa yeye mpenzi wake mume anakuwa mfupi, anakuwa
Mume yani kwa mia anakuwa mfupi. Kwa kujizungumzia kwa mia anakuwa mfupi.
Sasa huwa wanakuambia vipi wanawake kwanza? Wanakuambiaje?
Mambo siri.
Ndio tuambiwa na bana.
Namwekea moyoni kwa sababu si unajua tena naficha.
Hapa hatuzungumzii mmoja, tunazungumzia wengi.
Ndio hao wengi, mimi si mzungumzi mmoja tu. Hao wengi ndio naficha siri zao.
Wanazungumzia wengi.
Kwa sababu wengi washakuja ndio naficha siri zao.
Wengine hapa mtaani
Kwa lazima nifiche siri zao kwa sababu ni
au hapa nje ya mtaa weko wengi sana kuliko mtaani. Wa nje ya mtaa wengi sana kuliko nini?
mtaani ndio wengi.
Mtaani ndio wengi.
Tayari.
Kwa mzee ukiamua mzee kutuharibia hapa mwanangu.
Dada zangu hawamo lakini
Wao wenyewe sio mie.
Lakini sema ndo stars tu.
Wao wenyewe sio mie. Kwa hiyo mimi naendelea unavyotaka bana, umekuja kindoa, haya mimi nitakustiri. Umekuja kimatamanio na mimi nitapita kushoto maneno ya vijana.
Labda kuna siku labda kuna mwanamke ashakukuita labda akakwambia njoo kwangu. Kuna tatizo kidogo, ukaenda kwake, alafu ukifika kule kwake na pale mitego mitego. Ishe kutokezea.
Hiyo kama imetokezea mie.
Wewe chango wewe. Wewe chango unatusumbua. Chango mtu ambaye imekutokezea vipi? Hebu tuambie. Imekutokezea vipi?
Bwana hiyo.
Chango tuhadisie imekutokezea.
Yaani mimi bwana mwanzo nilikuwa na kibanda changu nauza vitu pa.
Chango sasa.
Chafahamu.
Chango kashaanza.
Sasa mimi
Vipi taka nimuone na uchango?
hapo nilipokuwa nauza vitu kukaa na mtaani na jirani na muhifadhi mzuri mzuri mweupe hivi mwekundu hivi.
Chango wewe.
Wa Kiarabu mtoto.
Utanipitisha nyumbani kwao. Twende.
Hayupo ashahama.
Ashaolewa?
Hapo ashahama, ashaolewa huyo na mumewe katoka.
Haya, twende sikufilisi.
Sasa kwenda ninapanga panga vyangu vitu nasikia naitwa, Sale njoo.
Wewe.
Kuna nini? Njoo mara moja. Kwenda kweli mtu mlangoni kavaa kile cha kulalia kile. Kinaitwa kinini? Kinaitwa kisindiozi sijui
Nini ile night dressing? Tunaijua hiyo.
Nikaenda ndani akaniambia kuna mdudu nyoka sijui vuni kwangu.
Huyo mdudu yuko kwako wewe, yuko kwake?
Kwake. Chumbani kuingia ta. Nikaingia na maglavu na tafuta nyoka. Nyoka simuoni, kakuta mende nikaua. Kwa mende naona mtu kasimamia hivi. Kitu hicho kimevimba. Baba. Niliuacha mlango moto.
Chango vipi?
Niliwacha mlango moto.
Ukakimbilia kitandani hapo?
Ah.
Chango tuambie ukweli bana. Chango umeua.
Ah, sijaua.
Umemkula.
Ah, sijamla.
Twende. Chango umemkula bana.
Kula niliondoka bana.
Eh?
Niliondoka bana hivi.
Chango ameruhusa kuondoka.
Eh, wewe ruhusa kuondoka.
Chango bana.
Eh, kweli? Serious.
Chango bana umemkula bana.
Eh, ah no. Naona ukweni hapa.
Hapa ndo ukweni kwako.
Eh, hapa ndo ukweni kwangu. Eh, huyu ndo dada yake. Moyo wangu likuwa.
Asalamu alaykum.
Huyu ndo dada yake.
Chango anasema kuna siku vipi tunaweza kuelekeza kamera huko?
Eh, huko.
Tunaelekeza kamera.
Huko ndo ninakotaka kukosa huko mwanzo.
Walikukataa lakini.
Hajanikataa.
Ah, eh.
Nimejikataa. Nilijikataa mwenyewe lakini
walikuwa
Kaambiwa alete kabati na dressing. Kabati milango mitatu, dressing 500,000. Akapinda korosi.
Chango mbona Chango unataka mahari gani sasa?
Hapo sija utajua hivyo ndio hivyo unajua moyo pengine.
Subiri Chango uhusiano gani unataka wewe?
Uhusiano. Uhusiano. Pengine uhusiano hujakamilika, mapenzi ndoa sina shushwa inashushwa juu.
Huyu mwanamke lakini si alitaka mwenyewe.
Mwanamke kataka mwenyewe.
Chango unatakiwa lakini unajua.
Ndio.
Kama unafikiri sitaki.
Ah, Chango.
Twende wale ukweli.
Chango mbona ananifukuza?
Twende.
Chango bana. Wewe unajua tuko live hapa. Chango turudi pale. Ananifukuza. Chango ananiharibia kibindo, ananiharibia kibindo.
Najua mke wangu yote.